Haya yakijiri ni kwamba kivumbi cha kampeni za kuwania ugavana wa kaunti ya Mombasa kimefikia kikomo na sasa wagombea wanasubiri kwa hamu kujua hatima yao debeni ijapo Jumatatu.
Aidha, kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi Mombasa, Swalha Yusuf, matayarisho ya uchaguzi huo yamekamilika na wamekaa na kuweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki. Ni taarifa ya Fatma Bugu.
Vigogo wa kisiasa ambao ni wandani wa wagombea mbalimbali wa kiti cha ugavana Mombasa wamekuwa wakipiga kampeni za kujizolea kura.
Mheshimiwa Moha.
Viongozi wa upande wa muungano wa Azimio na Kenya Kwanza wamekuwa mbioni kuuza sera zao katika maeneo bunge sita kipindi hiki cha lala salama.
Right now we are not even doing any campaign. Sasa tunatembelea tembelea watu kukumbushana tu. Niko na ndugu zangu, I've worked very well with them in parliament. I expect more members are coming in today and tomorrow as well.
Amefanya campaign, ni mtu ameuza manifesto hiyo. Hata nimekuwa nikitafuta manifesto yao mwingine sijaona, hana manifesto, atafanyia watu kazi haje?
Nawaomba tarehe 29 mutupe fursa, mimi na ndugu yangu Selina, to be governor and deputy governor, na promise yangu kwenu, we will not let you down.
Wale ambao wanawatishia kwamba wao wana ujuzi wa kuiba kura, kura yenu haitaibiwa. Pigeni kura kwa wingi.
Wasimamizi wanasema matayarisho ya uchaguzi huo yamekamilika na vifaa vya kupigia kura vinatarajiwa kufikishwa katika vituo mbalimbali Jumapili. Baadhi ya vituo vya kuhesabu kura katika maeneo ya Jomvu na Mvita vimehamishwa kuambatana na ombi la Wizara ya Elimu ili kutovuruga shughuli za masomo.
We had Mikindani Primary, which was changed to Mikindani Social Hall due to the Ministry of Education instructions that all tallying centers should be moved out of the school.
Tume ya IEBC imebadilisha maafisa tume hiyo vituo vya kuhudumu tofauti na walipokuwa wakati wa uchaguzi wa Agosti 9.
Ikiwa mtafanya vile mmefanya presidential candidate ambaye kura nyingine inatoka nyingi zaidi ya ingine, we cannot accept.
Ofisa wenye walifanya kazi katika vile vituo venye walifanya tumeweza kuwabadilisha ili kuweza kuwa hawatakuwa na uzoefu wa pale mahali ama na wale watu wenye wako katika hayo maeneo.
Viongozi wa kisiasa pamoja na wagombea viti hivyo wametakiwa kudumisha amani ili kuepuka vurugu siku ya uchaguzi.
Kuhakikisha kuwa hawataleta fujo katika vituo, hawatapigana katika vituo, kila mtu yajua jukumu lake.
Wananchi wamesisitizwa kujitokeza kwa wingi wakihakikishiwa usalama wao wakati wa zoezi hilo.
A security team have also ensured that they get enough security personnel even from outside this county to ensure that the process is smooth. We also have enough GSU.
Wagombea saba watakuwa wakiminyana siku hiyo, ila Abdulswamad Nassir wa ODM na Hassan Omar wa UDA wanatazamwa kama washindani wakuu, huku chama cha ODM kikilenga kuhifadhi ugavana Mombasa baada ya uongozi wa miaka 10 wa Ali Hassan Joho. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.